Wa aina yoyote mpiga kipande, fasaalahu an shay'in fasaddaqa, ukamuuliza kunako jambo na ukamsadikisha, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, unaritadi katika dini ya Kiislamu. Kwa sharti nini? Kuna baitul qasida, ukamsadikisha. Hadithi ya Imam Muslim yenyewe inasema mtu ambaye kenda kujua hali ya mwili wake, kichwa kichwa kisopona, mimi nilikuwa nikitumia hata Panadol ile siku hizi mpaka nitumie sita na hivi hazifanye kazi. Mimi nilikuwa nikitumia Vicks na Vicks hainisaidie, maana nina vichome, kuna sana sikia vizungu vizungu, alafu nikilala naota vizuri. Wewe umeshinda unaona vitu vibaya, utaota vizuri? Umeshinda Steven Kanumba, Kingwendu, Kingundere, wewe utaota nini? Wewe utaota Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wakati umeshinda unaona raqisat, umeshinda unaona miziki, mizuka, karashika, wote utashinda mkarashika, umuote Muhammadi au utamuota karashika? Wewe umeshinda mesaje za kutongozana za uongo, za udanganyifu, mesaje za zina. Alafu usiku ukiota yule ulioshinda unawasiliana naye, eti kuna jini namuingilia mwanamke usiku. Hamna. Mwana alijaingilia wanawake wa Kiislamu. Yaani wewe unashinda unawaza zina, unazungumza zina, na kisaikolojia mtu akilala mwili ukupooza, unapiga returu, unarudi kule ulikoshinda. Huwezi kujua unakokwenda mpaka ujue unakotoka. Sasa wewe umeshinda unatizama Steven Kanumba, Kingwendure, Karashika, habari za zina, za uhuni. Siku hizi vijana wengi kwenye masimu yao kuna mizigo humu, kuna maajabu. Wewe unataka uote nini? Unaota tayari umeshinda ndani. Sasa ukienda kujua hali ya sante, Mtume anasema kwenye riwaya ya Muslim, man ata arrafan au kahinan fasalahu an shay lan tuqbal minhu salatan 40 yawman. Ukienda kuuliza habari ya sante ya ndoto, umeota vizuri au vibaya, mbona unasikiaga kuna masauti sauti, unaonaonaga vitu. Unajua tatizo la watu kukumbwa na majini na kupelekwa na majini ni moja. Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'ani, surati al-Jinn, innahum kanu rijalu min al-jinn, kana rijalu min al-jinn min al-insi ya'udhuna birrijali min al-jinn fazaduhum rahaqa. Sababu ya haya majini mnasikia, mimi hapa nipo, jini haliji, tuma mwambieni hao waganga wenu watume kwangu, haliji. Kwa sababu gani? Sababu barabara ya jini kuingia ndani ya mwili nilishaga ifunga. Ni ipi? Mwenyezi Mungu anasema innahu kana rijalu minal ins, palikuwa watu katika binadamu, yaudhuna birrijali minal jin, wanajikinga kuomba hifadhi, wanaokopa, wanaheshimu, wanaoga, wanatetemeka na wanaomba kwamba wanaokopa majini. Jini ukiliokopa asili yake, fazaduhum rahaqa ay raghaban khaufan, wakawaongezea uoga. Jini ukiliokopa umelipa njia kuingia kwako. Jini ukiliokopa, na ni mtu yoyote, jini nalifananisha na mbwa. Hizi mnaitaga misega au mjeri. Mjeri mkikutana, ukipiga hivi tu inasimama, ukikimbia inakufuata, ukisimama inasimama. Ndo jini Sheikh. La sivyo tumeni hizo mjeri zenu za kimajini zinifuate hapa, haziingii. Sasa majini ukiyaokopa yanakuathiri. Kwenda kujua sante siku 40 hesabu likizo, na wanazuoni wanasema, amesema Imam Nawawi na Ibn Qayyim, hizo siku 40 ambayo hukubaliwe swala, ukiacha swala unaritadi, ila unaswali ila baraatu dhimma, ili umalize jukumu la Mwenyezi Mungu na hauna thawabu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Ili kwa kumalizia, tutajaribu kusema hivi: tofauti ambazo zilikutaniwa baina ya Waislamu nchini Burundi, tujitahidi kuziweka nyuma migongo yetu. Tofauti za kisiasa, tofauti za kibla, hawa wananyoka wanapinda, achene ya mambo. Tofauti za funga Jumamosi, asifunge afunge, acheni masala haya. Mungu wetu ni mmoja, kibla ni kimoja, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mmoja. Tuungane nguvu kwa pamoja, tuwakabili washirikina na wanafiki na mashia insha Allah. Fahamuni ya kwamba hivi sasa mashia ambao wana kanisa hapa jirani wanaingia Kwa kasi kubwa sana kabisa. Mkiendelea na tofauti zenu kwamba hawa wanapinda wanamili hawa na hawa wananyoka, sio hao hawafunge Jumamosi, tutaingiliwa na ushia. Hivi sasa mashekhe wa mdhakara wameandaa msafara kwenda Kongo Demokrati Bukavu kwa kukabiliana na mashia. Mashia waliingia Bukavu, wakawakumba mashekhe wa hapo, wakawapeleka Irani. Baada ya miezi 6 kurejea Bukavu, wanalingania ushia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hapa hapa tu haswatan mabinti zetu ambao wanasoma nifasi, wengi wao ni mashia. Na hawa wazee ambao wazee wa vikahawa, mtu yuko ridhaa Sheikh Yusuf Mahmudu anatoa darsa, anatoka tu nje tu, unaenda wapi? Anakaa kijiweni, anazungumza nini? Siasa. Siasa ya ukweli uongo. Waja Mwenyezi Mungu, rejeeni msikitini myasikie mafunzo kwa mashekhe, ili mashia wasije waka wachukua kama vile walivyochukua walikutangulieni. Inshallah tutamkaribisha shekhe wetu na mwalimu wetu. Naposema shekhe wetu, maana yake hakuna shekhe nchini Burundi wa ila kasoma kwa Shekhe Yusufu, wala hakuna shekhe kama kusoma kasami kwa Shekhe Yusufu, wala hakuna shekhe yote kisuna wa ila kachukua sunna kwa Shekhe Yusufu. Lakini nasikitika baadhi ya vijana ambao hivi sasa wako nyuma ya shekhe kutofautisha baadhi ya mashekhe kwamba hawa mashekhe ni kadha, hawa tuwasikie, hawa ni elimu. Haya ni masala ya nafasi. Masala haya yaliwaangamiza umma uliotangulia. Kutofautisha mashekhe, mashekhe wote ni mashekhe wa Kiislamu. Hakuna mashehe, hakuna Sheikh Yusufu, hakuna Sheikh Ali Sompwe, hakuna Sheikh Jamali, hakuna Sheikh Uthman, wote ni mashekhe zetu. Tuwe nyuma yao, tufuate madarasa yao, na wote ni mashekhe wa sunna. Shekhe, inshallah malizia kauli ya mwisho na uombe dua inshallah.
Alhamdulillah wakafa. Waislamu, nitaleta kifupi cha mkutano au khulasa ya mkutano wetu. Alhamdulillah, pamoja kwamba muda umetutupa mkono, lakini bila shaka Waislamu ni kwamba kifupi cha mada ya leo ni kwamba viumbe wote walioko mbinguni na ardhini, Mwenyezi Mungu alijipwekesha yeye mwenyewe na ilmu ya ghaibu, hakumpa kiumbe mwingine yoyote. Malaika wajui ilmu ya ghaibu, walikiri wenyewe malaika tamani katika surati al-Baqara, Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana, hatuna elimu yoyote ila ile uliyotufunza. Hawajui elimu ya siri. Akakiri Mtume, Shekhe ametolea dalili kwa sababu muda umekwisha, kwamba lau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su, ningekuwa najua ilmu ya siri ningezidisha kheri, ubaya haunge nipata. Walitoa keze Mtume siri yake, yuko hapa mlangoni anataka kuingia pale, huyu anaruka hapa kwenye ua, anamwambia mwenzake alikula asali, anaingia Mtume ana habari kule, waka anamwambia nani alikwambia hiyo ilmu? Akasema kwamba Mwenyezi Mungu ndio ameniambia. Leo anajaa tele au mnawaendea. Alafu majini hawajui ilmu ya siri. Allah akbar. Namkumbuka shekhe wangu, mwalimu wangu ambaye ni mwalimu wa pili baada ya yeye kwa mwanafunzi wangu, na yeye ni mwalimu wangu. Hivi ndiyo elimu inavyotueleza. Kisa cha Nabii Suleimani, wakati wako najenga majini ile nyumba, ule msikiti, aya 14 tazama katika surati 7a, majini wenyewe wanakiri. Leo tunaambia baba anasema ni mutakhassis wa majini. Falamma qadayna alayhi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabatul ard taakulu min sa'atahu. Mpelekeni ule kahini hii aya 14 katika surati 7. Anasema tulipomhukumia kifo hakuna mtu aliwaambia kifo chake ila wadudu wa ardhini, sisimizi. Anasema juu ya fimbo anatuona, wanapoinua wanajenga kwa nguvu majini. Aya, ghaibu yuko mbele yao hivyo amesimama mpaka mtu alipokula ile fimbo yake kwa muda ikabungwa ikavunjika akaanguka, ndio wenyewe wanakiri. Hii ni kauli ya majini. Subhanallah. Wakasema tungejua elimu ya siri Hatungebaki katika adhabu hii idhalilishayo muda mrefu. Hii ni dalili kwa kifupi au khulaswa, tumetoa dalili binadamu, malaika na majini. Sasa Waislamu, wasia wangu ni mmoja, tushikamane na jambo hili. Sikitiko langu, tumekuwa kama vile watu waliochinja ng'ombe, wakamchuna ng'ombe, wakenda nagombania ngozi mpaka Uvira, kurudi wakutana nyama zimeoza. Sisi tumeacha nini? Ng'ombe ndiyo dini. Tumeacha mambo ya akida, yanachanachana mji, yanatofautisha Uislamu, yanatugawa. Mambo ya kibla kama alivyosema ndugu zangu, mambo ya kufunga Jumamosi, Shia wanaendelea, wapiga ramli wameshaweka nani. Sasa hivi Uislamu, masala hii ya nani ya fiqh ni masala ni kama albahru la sahilu la, ni bahari haina nchi kavu, ni masala pana. Masahaba tofauti katika masala ndogo ndogo kama hizi sio za akida hazikuachana, lakini huku kwetu sisi masala ndogo haimkufurishi mtu, inawagawa Waislamu. Kwa hivyo tangu leo tumeshaona kosa, tujirejee, tushikamane na vikao kama hivi vitakuweko insha Allah. Alafu na hao wengine mwenyewe mmeomba, tutawaitisha ili tuwatibu, lakini tuwe kitu kimoja na tukubali kufuata mafunzo na tuache ufanatisme kwa kwenda kwenye wapiga vipande. Wa billahi tawfik.
Na kuhusu kikambo tunakiandaa cha ushia, nilikwambia iko cha ushia, niliwaambia tunaandaa nadwa inshallah hapa tarehe 14 ya Dhulhijja.
Hapa hapa. Na ananikumbusha kwamba na hapa hapa tarehe 14 ya Dhulhijja itakuwa nadwa nyingine kuhusu mashia hawa jamaa hawa. Wa jamaa mali hawa wako na kanisa yao hapo pembeni. Kuna watu ambao wapumbafu wanasema wao mbona wanakwenda Maka? Na jana nilikuwa na swala kama hilo, niwaambieni. Mbona wanaenda Maka? Yeye anasema ni makafiri, mbona wanaenda Maka? Haya yote maswala mtauliza na mtajibiwa tarehe 14 huyu mwezi wa insha Allah. Mungu atuafikishe huko, tufike kwa usalama. Tufunge kikao kwa dua kama ilivyokuwa sunna ya Mtume swalla sallama, alafu tutawanyike insha Allah. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Wallahi ni maraha Waislamu. Security wa ona ni kwamba baada ya shekhe kuzungumza, ima mashehe kuzungumza maudhui ya siku ya leo, nikidhani ya kwamba faida ilipatikana kubwa sana kabisa. Tajaribu kumuuliza mwanafamili inshallah, miongoni mwa wanafunzi wa Hajat Habiba inshallah, anawashauri nini wale mashehe ambao wanadhihirisha tauhidi lakini ndani shirki? Unashauri nini inshallah kama mwanakao tena mwanafamili inshallah?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi kama mwanafunzi wa mashehe wetu hapa, kwa kutokana na fatwa yenyewe ilikuwa leo ni kwa sababu kuelewa kile ambacho mashehe wetu wanafanya, inaitwa kwamba ni rukia, wanapitia katika dini na masuala ya Qur'ani na kitabu. Tumewekewa wazi, mashehe wametufahamisha. Kwa wale wenyewe wamefahamu na wamesikia, imesemekana ya kwamba Kudra na Mwalimu Abdi yote wanaofanya ni batili, wanafanya mambo yasiyoendekana na sheria ya kidini. Mimi nilikuwa nataka kutoa kama usia kwa mama zangu na wadada zangu, wasiendi kisantima kwa kumpenda mtu, wafate kitu kisheria na maadili ya dini pamoja na sunna. Waza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yule aliko mmoja miongoni mwa wanafamili na ndio kiongozi wa wanafamili huyu. Inshallah tamkaribisha mama wa kikao cha mdhakara kwa jina maarufu Damu wa Dawa.
Inshallah damu dawa, wewe baada ya kusikia mashekhe wamezungumza kutoa nasiha, aya na hadithi na mengineyo, unawashauri kina mama nini, haswatan kina mama ambao wenye kwenda kwa wale mashekhe wenye kufanya shirki, unawashauri nini inshallah?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitu ninachowashauri wana mama wenzangu, nawashauri tu wafuate kitabu cha Mwenyezi Mungu chini ya suna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunawaombea dua wenyewe walimu zetu, mashehe zetu, mzidi kutulingania kwa hali na mali, kwa sababu na utanaga kazi kama hiyo sio na mama ndio tunaitumika mara nyingi sana. Utatukuta mnikabu, baadaye tuko mushirikina, utatukuta mjilibabi, baadaye tuko mushirikina. Ni kuweza kutuombea dua kabisa, Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza, kwa sababu Allah tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, yeye ambaye ufalme wote uko mkononi mwake ndio muweza jua kila jambo, yeye ndio mwenye kuongoza. Inshallah tuzidi kufata, tusikie yenyewe tunaamrishwa kuyafata tuyafate, na tukataza inshallah tuyaache. Na wenye kufanya hiyo kazi vile vile ni binadamu, ni kuwaombea dua inshallah Mwenyezi Mungu ajitahidi kwa huruma wake kuwaelekeza, pia kutuelekeza na sisi tuende katika njia yake chini ya sunna Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa kumalizia ni kwamba inshallah
Siku ya leo mhudhuria kwenye nadwa ambao uliopangwa na mashehe leo. Wale ambao wameitwa kwenye hii nadwa, wewe siku ya leo unawaambia nini kwa kuwa hawakuitika wito ambao walioitishwa siku ya leo ya tarehe 29? Wewe unawaambia nini?
Kwa kweli wale ambao hawakuhudhuria siku ya leo nawapa pole kwa kuwa wamefeli, wamekomba kitu kikubwa sana, wamekosa faida kubwa. Maana alhamdulillah leo mashekhe walikuwa wamejikusanya, Sheikh YUSSUF Mahmud, Dr. Nasa, Sheikh Uthmani Salafi, mashekhe aina tofauti walikuwa wako hapa wamejaribu kufafanua. Kwa hivyo wale ambao hawakuhudhuria kwa kweli, omba insha Allah kwenye vikao vitakavyokuja wajaribu kuitikia ili na wao waje kupata faida ambayo tumeipata katika siku yetu hii ya leo.
Na endapo kama hiyo siku nyingine hawatakuwa wameitikia, sheria ya Kiislamu inachukua nini kwa wale ambao hawatoitikia tena siku ya nadwa ambayo umeiandaa siku nyingine? Kama hawatoitikia, sheria ya Kiislamu inabidi kitumike kitu gani katika sheria ya Uislamu?
Kwa kweli hakuna jambo ambalo litakalofanyika kwamba watu watachukuliwa msimamo na adhabu fulani, ila tu ni kuzidi kuwakumbusha ya kwamba kinapoandaliwa kikao ni kwa faida zetu binafsi, na anapokuwa mtu hakutokea basi ni hasara iliyokuwa kubwa sana. Kwa hivyo tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuwezeshe kuhudhuria kwenye vikao vitakavyofuata insha Allah. Asalamu alaykum.
Kumbe wale wenye kupiga mdhakara vita hawana nafasi kwa ajili vikao kama hivi vinapoandaliwa, hakuna sehemu ambapo anapokimbilia isipokuwa ni kumdhakara. Sasa tunasema kuwauliza wale mashehe, mnasemaje leti kwamba mngelipiga vita viko hivi na kuvisimamisha mazungumzo kama haya, mngelafikisha watu gani? Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum. Na CD hizi inshallah ukizitafuta zinapatikana barabara ya 18 namba 20 kwa Bienzi kwa Sheikh Abubakar Abat Sauda cameraman.